Ni burudani katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mnyama Simba Sports Club amerejea nyumbani, mchezo wake wa kwanza dhidi ya Ihefu, wapinzani wakubwa sana ambao sasa hivi wanasikika kwa upande wa Young Africans ambao kwa mara ya pili mfululizo hawakupata alama pale Mbarali. Lakini siku ya leo kilio nimekisikia kwamba ndugu zetu tumewalipia kisasi. Ushindi wenu na Ihefu unahusiana vipi na Young Africans?
Kama kawaida sisi utani kama kawaida. Hata hao si Azam wanatufungaga, wakienda hao wakiwafunga wanasema wametulipizia. Kwa hiyo na sisi tumewalipizia.
Kwa hiyo mmechaguliana nani wa kumlipia mwenzake kisasi?
Sisi tunapigwa na Azam, wao wanapigwa na Ihefu.
Pengine kwa dakika 90 mchezo umeutazama vipi?
Mchezo ulikuwa mzuri. Ihefu walikuwa wazuri, Simba nao walikuwa wazuri, makosa tu madogo madogo ya kurekebisha. Lakini nashukuru Mungu tumepata matokeo, tuna pointi 3 tumezipata. Kikubwa tu kwamba Mungu atuzidi kutujalia, atuzidi kuwafunga midomo.
Alisikika shabiki mmoja jukwani akisema huyu ndo Miquissone tuliokuwa tunamtaka sisi. Pengine kwa nini Miquissone kiwango chake cha leo ni tofauti na mechi mbili tatu za nyuma?
Miquissone amekaa sana bench kwanza. Alafu pia alivyoachwa na Waarabu alirudi kwao. Kwa alivyokuwa kwao ujue unaweza ukatofautisha kwenda mazoezini kucheza mpira na kupewa mechi ngumu kama hizi. Yaani huyu anarudi taratibu. Hata Chama alivyokuwa ameenda huko Berkane alikuwa hivyo hivyo. Tukawa tunasema Chama ameisha, Chama ameisha. Mpaka matokeo yake Chama akawa amerudi kwenye form. Kwa hiyo anarudi taratibu na sisi mashabiki tunazidi kumpa moyo aweze kujitahidi na afanye vizuri, maana maneno yamekuwa mengi sana.
Ndugu yangu kwema?
Alhamdulillah.
Pole kwanza.
Ya nini?
Niliwahi kuona clip yako moja hivi unabebwa msote msote pale. Ilikuwa nini kwanza?
Ile clip nilienda kumkumbatia Chama nani Che Malone pale Chamazi alipocheza na Dynamo.
Kuta Eriko.
Kuta Eriko. Kwa sababu alifanya vitu vizuri na mimi akaniona tukabidi tukumbatie. Yaani sasa tumekumbatiana, unajua mimi sijamfuata kumkumbatia. Ila sasa mimi niliruka kwenye pitch ya Azam kwenda kumkumbatia. Akafurahi fresh fresh. Na kweli nikabebwa kama watu wanavyofaa.
Utamputa anaita.
Kwa sababu mimi niliwaonesha nini thamani ya mchezaji kama unavyomuona anavyokumbatiwa Gamesi na yule nikamkumbatia kama mchezaji bora katika ile mechi. Kwa hiyo hadi mwenyewe aliniomba bwana samahani bwana ndo mpira samahani, hata mimi mwenyewe mzuka nilikuja hadi kwenu nikawashawishi nyinyi kwa sababu yale mpira ulivyoisha ilazimika kuja kwa mashabiki. Na unapokuja kwa mashabiki chochote kinatokea. Na mpira ni mchezo wa hisia. Mpira kama mziki, tunaweza kurusha teke hivyo karudi hivyo kagonga vikombe vya watu. Ni mchezo wa hisia wa msisimko. Kwa hiyo nilifanya msisimko kumkumbatia Che Malone ikawa vile nikabebwa msobe msobe ndugu yangu.
Ujio wa Gamondi katika mchezo wa Ihefu dhidi ya Simba Sports Club unaashiria nini kuelekea kwenye dabi?
Gamondi ni kama alivyoondoka ndugu yetu Nabi. Gamondi amechukua pale alipoishia Nabi. Sisi Simba tunakwenda kumfunga. Unajua Simba ni kama ukuta wa udongo. Yaani ukimwagia maji unamong'onyoka. Simba hachezi mechi bila kuruhusu goli. Kwa hiyo sisi tuna kazi moja, tushawasoma Simba. Sisi haturuhusu goli, sisi tunataka tupige goli. Yaani Simba hatafunga goli, sisi tutafunga goli angalau hata moja. Tunachukua pointi 3 hapa tarehe 5 na tunaondoka kibingwa.
Pengine lipi la kuambia mashabiki wa Young Africans ambao wamejithabiti kabisa kwamba kileleni ndio nyumbani kwao na hawatotoka?
Na nasema kwamba sisi hatutoki kweli. Kileleni ndio kwetu na hatutotoka tena. Yaani kileleni kuna baridi, lakini sisi tushazoea, tunatembea katika mlima Kilimanjaro na Singland. Kwa hiyo sisi ni watu ambao tushazoea. NBC ni kombe jipya ili unajua, lakini sisi tumeshalichukua mara mbili mfululizo, kwa hiyo linakuwa sio jipya kwetu sisi, ila kwa wao litakuwa jipya. Na ndo kombe lenye thamani kubwa kuliko makombe yaliyopita yote. Sisi tunachukua mara 3 ili.
Aziz Ki goli 6, Jean Baleke goli 6.
Ndo wafungaji ambao wanasifiwa na wanajituma. Lakini si waga hatuna ile mbwembwe mbwembwe nyingi kama wao. Juzi kafunga goli 3 basi imekuwa kelele. Si hatunaga hizo. Baleke anafungaga hapo, alishafunga 3 hapo. Hatuna kelele sisi wana Simba.
Wiki ijayo ni zamu yenu Simba na Yanga. Tuchukulie mfano mfupi. Yanga akipoteza nyumbani inakuwaje? Na Simba akipoteza nyumbani pia inakuwaje? Ngoja nianze na upande wako, unipe story fupi tu endapo mnapokuja kwa pamoja, maana leo hata mtoto sijamuona. Simba kapoteza mchezo.
Kawaida moja ya mchezo. Kwa hiyo sisi kupoteza kwa Simba ndio tugombane? Tuvunje ndoa? Hapana. Yaani tu hapana, tunaacha hapa hapa, maisha mengine yanaendelea.
Hamna vurugu vurugu. Na kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi nasema mpira sio adui, mpira ni furaha, mpira ni kitu ambacho ni cha burudani.
Kwa hiyo ndio maana unakuta wife anavaa jezi za Simba ambazo nanunua mimi, na huyu wife anafua jezi za Yanga za kwangu mimi. Mimi sija kufua jezi za Yanga, anafua yeye. Na mimi na huyu hajanunua jezi ya Simba, ananunua mimi. Kwa hiyo tunasema kwamba mpira ni furaha. Alafu sisi ndo mashabiki tulioana katika mashabiki wote Dar es Salaam. Kama mtu anabisha aje na mke wake tumuone.
Athibitishe.
Athibitishe kwamba mimi mke wangu nimemuoa na kuja naye Benjamin Mkapa.
Na ana mtoto.
Na mtoto wenu mje naye hapa.
Waje naye.
Sisi ndo mashabiki tulioa.
Bwana, kwa upande wako nini hasa unajivunia kama shabiki wa Young Africans kuibeba familia especially kwenye game zote za Simba na Yanga bila kubagua wala kuchagua, iwe mkoani iwe Dar es Salaam?
Mimi kwanza najivunia kwamba ni baba bora. Yaani kuna mtu mwingine sio mpaka aje kukwambia ndo baba bora. Mimi mwenyewe nasema ni baba bora kwa sababu kwamba mtoto wangu nilikuwa na uwezo kumvisha jezi ya Yanga peke yake. Lakini nikamvisha jezi ya pande mbili, atapopata akili mwenyewe achague mimi nacheza Simba. Hata nimwambia unataka Azam nikununulie jezi za Azam. Na unataka labda Prison nikununulie jezi za Prison. Kwa hiyo kwamba mke wangu huyu hapa nilikuwa na uwezo wa kumwacha, lakini siwezi kufanya hivyo kwa sababu wote tunapenda soka. Na soka ndio burudani. Tunakaa dakika 90 hapa kuangalia mpira. Hizo dakika 90 labda ungekuwa mtaani huko saizi ushapata mabalaa mengine. Lakini tunakuja hapa Benjamin Mkapa, kiwanja kizuri, unakaa kwenye viti, unaangalia mpira vizuri, waandishi wasafi, mmetulia, safi, amani. Najivunia kuanza kuwa Yanga Afrika, najivunia mke wangu kuwa Simba Sports Club, najivunia mtoto wangu atapochagua timu yoyote, ana mapenzi yake nayajua sasa hivi, lakini atakuja kudhihirisha mwenyewe huko mbele. Hilo najivunia kusema kweli Pablo. Nafurahi sana kwa baba bora.
Nikushukuru sana, niwatakie kila laheri katika familia yenu na mchezo wa wiki ijayo, maana mimi nitawatafuta baada ya dakika 90.
Tunashukuru hilo. Umeoa?
Mimi sijaoa.
Fanya uoe, uje na wewe mke wako katika habari za Benjamin.
Zamani walikuwa wanasema aliyeoa akimwambia mwenzake aoe basi ujue kuna tabu nyingi sana ameziona kwenye ndoa. Lakini wewe unaongea kwa kutabasamu sana.
Katika ndoa hakuna tabu nyingi. Tabu nyingi tunaanzisha sisi wanaume.
Kwa nadhani nikioa na mimi shughuli na
Shughuli imeisha. Ujue kuoa ni raha, kuoa ni nusu ya dini. Sasa ushaambiwa kuoa ni nusu ya dini.
Shemeji, ndoa vipi?
Ndoa tamu.
Ndoa tamu. Kwa na mimi nioe.
Oa.
Yes, nikushukuru sana mtazamaji wa Manara TV kupitia YouTube channel yetu. Tunashukuru kwa kila kitu. Asante sana.